Sioni kama kuna hoja za msingi. Naona ni watu ambao wameamua kwa namna moja au nyingine kutumika kusukuma ajenda za watu.
Manake wana njanja zao.
Sipendi kutumia neno, naona kama neno kali, lakini naomba nitumie tu, ni watu ambao wanatumika. Mimi naomba niweke.
Akutumika manake umepokea hongo, unaenda kumchafua mtu.
Yawezekana. Yes, yawezekana umepokea, yawezekana kwa neno zuri ametumia Nsajigwa hapo, unajitoa akili kwa maslahi ya kwako binafsi na kwa maslahi ya watu waliokutuma. Kuna muda mwingine sio njaa, kuna kwa sababu mimi nawafahamu watu hapo na biashara zao nzuri tu na zina run maisha yao vizuri tu, lakini kuna namna wanasukuma ajenda za watu, na ajenda hizi za watu, kwa nini nakwambia hivi, hawa ni watu wanaotumika na sioni relevance ya sisi kuamini kila wanachokizungumza. Nitatumia mfano msemaji mkuu wa huo mkutano ama hiyo gathering walioifanya hapo, Dr.
Yes.
Mo. Sito mu attack personally, nita attack object, ni sito attack object, nita attack subject. Simu attack Dr. Mo, lakini nataka anachokizungumzaga Dr. Mo. Julai 10, 2025 ilikuwa majira ya jioni. Dr. Mo akiongozana na wanachama wengine wa Simba na mashabiki waliitisha press. Kwenye press ile Dr. Mo alisikika akimponda, akimzungumza kwa ubaya mwenyekiti Murtaza Mangungu,
Na ndo ile alidai kwamba nimetumiwa na message hapa.
na alidai ametumiwa message ya vitisho kwenye ile siku, ilikuwa Oktoba 10. Siku chache baadaye Dr. Mo huyu alisikika akimponda Salim Mhene Try Again, akimuita Salim Mhene Try Again kama mhujumu wa klabu ya Simba, akitaja fedha ambazo Salim Mhene Try Again amekuwa akihusika nazo, ikiwemo fedha za usajili, kwamba kuna namna alikuwa na bana fedha za usajili wa club. Leo Dr. huyu ameswitch, yuko upande wa watu waliowakandia hapo mwanzo, akimponda boss Mohamed Dewji.
Boss Mohamed Dewji. Yuko upande wa pili wa shilingi
Wiki moja na nusu, labda nilivyosema Julai 10 mbali, wiki moja na nusu, mchungaji Nivambaga alikuwepo, GB 64 ambaye ndio alikuwa msemaji mkuu wa hichi ninachoenda kukiongea, Dr. Mo alikuwepo. Walikuwa eneo moja la barabarani. Baada ya usajili wa Clatous Chota Chama, walisikika hawa watu wakisema Simba imetimia sasa, tumpongeze Mohamed Dewji kwa hicho alichokifanya, na nyimbo zikaimbwa. Dr. Mo tunakukubali, hauna baya. Mohamed Dewji tunakukubali, hauna baya. Hawa ambao leo wiki moja baadaye wamekuja kuongea hicho alichokizungumza leo. Lakini pia sasa nianze kuzungumza kwa walichokiongea. Amegusa mwanzoni pale kwamba mchakato wa usajili wa wanachama umesimama kwa sababu ya matakwa ya mwekezaji. Si kweli. Mchakato wa Simba kusajili wanachama haujasimama kwa sababu ya matakwa ya mtu mmoja. Ulisimama kwa sababu ni matakwa ya mchakato na mabadiliko.
wa kikatiba.
Mchakato unavyobadilika huwezi ukaleta watu wapya, kwa sababu wanaotakiwa kunufaika na mabadiliko ya mchakato ni wale waliokuwepo wanavyopiga kura ya mchakato huo kubadilika, na ilikuwa ni matakwa ya katiba ya Simba kwamba sasa tunaingia katika mabadiliko, tunasimamisha usajili wa wanachama wapya kwa sababu hawa waliokuwepo kipindi mchakato unakamilika, hawa ndio tutakao wathaminisha ili tupate thamani halisi ya club. Utakapokuwa una register watu wapya, hautopata thamani halisi ya club kwa wakati husika. Mchakato haujakamilika, huwezi ukafungua dirisha la usajili wa wanachama wapya, sababu hata hawa waliokuwepo wale elfu ngapi waliokuwepo mwanzoni hawajapata thamani yao. Kwa hiyo si kweli kwa alichokizungumza. Lakini kingine, wakati huu mchakato unaendelea, hizi engo ambazo wamekuja kuzigusa kwamba Mohamed Dewji ndio tatizo ndani ya Simba. Leo tutapozungumza hapa, kuna kauli imetoka kuizungumza mzee wangu Murtaza Mangungu muda si mrefu kwamba uongozi wake pamoja pia umepewa nguvu na wazungumzaji waliotoka hapo kwamba katika kipindi cha uongozi wa Murtaza Mangungu, klabu ya Simba kuna mambo imeattain. Imecheza fainali ya kombe la shirikisho, imetoa makombe sijui nini na nini, vitu vyote hivi. Nguvu ya Simba kutoa hivyo vitu vyote huwezi ukaiweka mbali na uwepo wa Mohamed Dewji ndani ya timu. Investment aliyoifanya ndani ya Simba, ikiwemo ruzuku anazozitoa kila mwaka kwa ajili ya kufix budget ya club, Ambapo kuna muda tunajuaga bajeti zetu, timu zetu nyingi zote waga zinajiendesha kwa hasara muda mwingi, lakini katika ule muda ambao zinajiendesha kwa hasara, wanaokuja kufix ile budget waga wanakuwa ni hawa matajiri. Yanga pale wana GSM wao, Simba wao wana Mohamed Dewji, wamekuwa wakifix hayo magap.
Na
Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho Simba imefanya vizuri, huwezi ukasema ni nguvu ya mtu mmoja, ni nguvu collectively ya watu wengi ambao wenye fedha waliweka, ikiongozwa na mwekezaji aliyeweka fedha, ikiongozwa na utawala wa mzee Murtaza Mangungu, timu ikapata kile ambacho imekipata. Katika kipindi hiki sasa ambacho klabu haifanyi vizuri, fault haitakiwi anyoshewe mtu mmoja. Yaani mimi hapa nilipo ninapingana na wanaomnyoshea vidole Murtaza Mangungu, ninapingana na wanaonyoshea vidole Mohamed Dewji, na nitarudia tena, hawa watu wanaowanyoshea vidole hizi pande mbili hawajui matatizo ya Simba yako wapi. Matatizo ya Simba yapo eneo moja tu. Matatizo ya Simba yapo kwenye katiba ya Simba. Huko ndiko mchakato unakochelewa kwa sababu moja. Mohamed Dewji alishawahi kuambia watu kwamba si mara moja wala si mara mbili, anachotaka yeye ni mchakato ufike mwisho. Ule mchakato ukifika mwisho hana shida. Sasa hivi mchakato haujafika mwisho. Upande wa usajili wa katiba, upande wa wanachama, kuna sehemu umekwama katika kuusogeza huu mchakato. Kinachoendelea sasa hivi, hii timu jamani, hata ingekuwa ni wewe na fedha zako, huwezi ukaiendesha kwa ruzuku kwa miaka 10, miaka 20, miaka 30. Timu haiwezi ikaendeshwa kwa ruzuku tu. Timu inatakiwa iendeshwe kwa nguvu zote mbili, iendeshwe kwa nguvu itakayokuwa invested na watu wenye hisa 51%, inatakiwa iendeshwe na nguvu itakayo invested na huyu mwenye hisa 49% as a collective unit. Hawa watu watapush team.
Wakanda, unataka kuniambia kwamba endapo mchakato wa katiba hiyo ya Simba ambayo tunaizungumzia katika engo ya uendeshaji wa kisasa ikakamilika, hizi changamoto zote zitakufa?
Yeah.
Yaani zitaisha zote?
Asilimia, yani hizi changamoto brain zitaisha.
Maana watu wanazungumzia ishu nzima ya kutokuandikisha wanachama wapya toka 2017 mpaka leo hii. Wao wanasema kwamba kutokukamilika kwa katiba ndio hizi changamoto zote.
Ndio.
Wao wanakupa fakti kwamba bosi ashazuia. Tukiandikisha hawa watu wakiwa wengi watakuwa na nguvu, manake vipato vitakuwepo.
Brain boss hajazu,
Ninyi inabidi mwe omba omba, mnapiga magoti, Dewji ndo anatoa pesa.
yani ongezeko la wanachama haliwezi kuwa ni udhaifu wa Mo. Ongezeko la wanachama linakuwa faida kubwa sana kwake. Kwa sababu gani? Wanachama wakiwa wengi, it means hata pale michango ya wanachama itaongezeka ndani ya Simba, uwezo wa klabu kukusanya fedha utakuwa mkubwa. Yaani kilichozuia wanachama kutoongezeka sasa hivi ni kitu kimoja tu, mchakato hujafika mwisho. Kuna gawio ambalo watu walitakiwa kunufaika nalo kwa mujibu wa katiba ya Simba, ndio watu waliopiga kura. Wale waliopiga kura, huu mchakato ukifika mwisho, katika hizi hisa kila mwanachama alikuwa anakuja kupata faida, alikuwa anakuja kugawia hisa wale waliokuwepo kipindi mchakato unabadilika. Sasa unataka urejista mwanachama mpya wakati waliokuwepo tu zile hisa mlizoziuza hawajafaidika nazo. It means leo ukichukua mwanachama mpya ambaye ameingia 2023, hisa zile ambazo mlikubaliana mwanzoni, yeye anazipataje? Kwa nini anazipata wakati muda ambao klabu inaingia kwenye mabadiliko bado hakuwa sehemu hiyo ya kupata faida? Kwa hiyo walichokizungumza hapo ni kwamba, yani kitendo cha kusema kwamba kusimama kwa kusajili wanachama ni faida kwa mwekezaji si kweli, kwa sababu wanachama wakiwa wengi, it means klabu itakusanya revenue kubwa. Utakusanya zile mchango ya kadi, utakusanya sijui michango yoyote ambayo mtaiona nyewe inafaa, kipato chenu kinaongezeka. Kipato chenu kikiongezeka, huyu mwekezaji fedha ambayo atakuja kuiweka na yenu mkikusanya pamoja, chuma inaondoka hiyo.
Kwa hiyo swala la ukomo wa wanachama manake sio hoja ya msingi.
Ukomo wa wanachama haiwezi kuwa hoja ya msingi. Yaani ukomo wa wanachama 2017 ni takwa la kikatiba lenye lengo la kuwafaidisha wanachama waliopiga kura kukubali kwamba sasa tuvuke twende kwenye mchakato mpya wa uendeshaji wa klabu.
Lakini kumbuka la kikatiba.
Sisi ambao tumepiga kura tunaondoka na mfumo, hisa 51% lazima tunufaike nazo. Hizo hisa 51% zipo kwa mujibu wa katiba wa Simba kwamba walio kuwepo wakati mchakato unabadilika lazima wanufaike nazo. Hawa tu ambao mpaka dakika hii hawajanufaika nazo, unataka na wengine waingie, watanufaika na kipi?
Lakini Wakanda, watu inafikia pale wanapoteza imani maybe na viongozi ambao wapo nao. Juzi viongozi wao wamesikika wakisema kwamba tunaenda kusajili katiba, sijui imekuwaje nini na nini. Hivi changamoto zote hizi zinazojitokeza wanashindwa kuzitathmini na kuzifanyia kazi kwa wakati. Nini kinaendelea katikati? Ama ndo tutupe lawama kwamba watu wenye mamlaka au ndo wanawafelisha nini? Msajiko nishakusikia siku hapo anazungumzia hiyo issue.
Kwamba katika lawama nyingine ambazo inabidi pia tuziangalie ni watu wahusika wenye mamlaka kwamba wametufikisha hapa leo. Maana kuna kipindi tunatamka kwamba wao sijui kuna taratibu nyingine ziendelee, sijui zimekamilika nini na nini. Leo tunawarejesha, tunaambia kuna vitu ambavyo havijakamilika.
Yeah.
Tulipofikia hapa, kwa nini kama viongozi waliopo Simba Sports Club wasikubaliane na mazingira ambayo waliopo kuzungumzia ukweli?
Yeah.
Tangu amezungumzia kwamba anaenda kusajili katiba wiki ilikuwa mwaka jana, maana almost mwezi umepita, ilikuwa mwishoni.
Ile mwaka jana. Maana itakia Januari mwaka huu tarehe 5 anza kusajiliwa wanachama.
Kusajili wanachama, si ndio hivyo?
Yeah.
Si ndivyo ilibidi iwe hivyo?
Yeah.
Nini sasa ugumu uliopo katikati? Au ndio iseme kwamba msajili amesafiri, si imekuwaje?
Ngoja nirudi kwenye msingi wa swali lako. Haya yote ambayo yanaendelea hivi sasa Simba, story yake ilianza 2017. Pale ambapo Simba walikuwa wanatamani kuingia kwenye mfumo mpya wa uwekezaji, wakati ambao walikuwa wana shida na njaa kubwa kwenye klabu yao. Mara mwisho wanatoa ubingwa wa 2012. Baada hapo miaka mitano iliyofuata yote ilikuwa ni ya kusindikiza. Kuna muda nafasi ya 4 kwenye ligi, kuna muda nafasi ya 3, mnakumbuka kuna muda Mbeya City ilikaa juu yao. Hii misimu hapa katikati ya shida iliwafanya 2017 baada ya Mohamed Dewji kuonesha nia ya kuingia, wawe na shauku ya kupata mtu ambaye ataiboost timu kiuchumi. Kilichotokea wakati Dewji anakuja, ambaye alikuwa mwenye kipindi hicho alikuwa anatumia jina rais, alikuwa Evans Aveva.
Ni
Yeah, alikuwa mwenyekiti. Baada ya Ragi kutoka, katiba ibadilishwa, sio mwenyekiti akawa anaitwa rais, alikuwa ni Evans Aveva. Evans alijaribu kuzuia namna ambavyo Mohamed Dewji anahitaji kuingia kutokana na kutofuata taratibu, na alikuwa ni jambo fulani kama geni kwenye taifa hivi. Lakini kuna clip mnaiona nyie, baki kidogo ampige pale kwenye mkutano. Ikabidi anyooshe mkono kwamba acha lipite. Baada ya muda kuna watu kadhaa waliowekwa ndani, akaja kiongozi wa mpito ambaye alikuwa ni Bwana Jaribu Tena. Jambo likapita. Jaribu Tena anatokea upande ambao kuna watu wanaitwa Friends of Simba. Hawa ndio ambao walitumia nguvu kubwa kinyume cha utaratibu kumfanya huyu, kwa maana mwekezaji, awepo pale alipo. Wakati wanafanya yote hayo, mashabiki walikuwa wanaunga mkono kwa sababu moja tu, walichoka kuishi yale maisha ya njaa, wakatamani sasa kuingia kwenye hali fulani ya matokeo mazuri.
Kwa ajili ya furaha
Lakini walikuwa hawajui wanaenda wapi na mwisho wa jambo ni wapi. Wakati haya yote yanatokea kuanzia 2017 mpaka tunafika hapa leo, wenye mamlaka wa BMT ambaye kuna msajili pale, hizi katiba zinasajiliwa pale, FCC, tume ya ushindani, hawa wote kuna muda walikuwa wanatupa taarifa ambazo zinatuaminisha kwamba hili jambo linaendelea.
limeisha.
Kwa mfano, mwekezaji alikuwa ni mmoja ambaye ni Mohamed Dewji. Ukienda kwenye sera zinakuambia wawekezaji watatu. Hiyo katiba iliwezaje kusajiliwa wakati inakinzana sera za nchi?
Wakati ule ambao unamtambua mtu mmoja
La pili, kuna muda ilitoka taarifa kwamba pesa imeshawekwa bilioni 20.
bilioni 20.
Maana yake hisa zimeshanunuliwa. Ukifikia hatua hiyo, maana huo mfumo wa mabadiliko unaelekea mwishoni. Sasa unajiuliza hawa waliwezaje kuruhusu huu mfumo wa mabadiliko ufike mwisho wakati sera inasema watu watatu huku yuko mtu mmoja? Taarifa zote hizo huwa zinatoka upande wa mamlaka za kiserikali, FCC na BMT. Kwa hawa pia wamechangia kiasi kikubwa haya yote ambayo yanaendelea. Imefika wakati hivi sasa kwa wenyewe Simba mle ndani hawezi kumalizana, na ndio maana wamekuwa wakiunda makundi. Nataka kuzungumza kanda kundi ambalo naliona pale ambao leo hii ndio walikuwa na ile press. Wale kuna muda walikuwa upande wanamtetea mwekezaji na walikuwa na vitu vingi sana ambavyo wanazungumza vya kutoka mwekezaji. Siwezi nikasema labda yeye ndo alikuwa anawatumia, sijui, lakini ukiwasikiza wanavyosema wamevitoa wapi?
Na ni vitu nyeti sana.
Kama hawa watu hakuna mtu ambaye yuko nyuma yao. Hao hao leo hii wako upande wa mwenyekiti.
Wa pili wa shilingi.
Vitu wanavyovisema kwamba mwenyekiti anatoa hela, tajiri atoe hela, hao wamevijua wapi? Kama ni wao wenyewe tu wamejikusanya, wamevijuaje?
Timu kwamba inashindwa kusafiri kuelekea Misri of course.
Mwenyekiti anapambana si hivi na hivi.
Ilikuwa Misri, ilikuwa ni Mali.
Ni Tunisia.
No, sio Tunisia.
Mali, ile ya kwanza.
Timu imeshindwa kwenda Mali.
Hata Tunisia pia.
Hii ni story kwa ajili ya siku nyingine, lakini nakupa Stade Malien, kwa Stade Malien,
Mali ya msimu huu. Msimu huu.
Ya Pantev.
Du.
kwa Stade Malien hii hapa nte.
Na hata hiyo safari ya juzi ya Tunisia.
Au nikwambie alio hapa leo?
Nani aliwapa?
Nitakupa baadaye off mic.
Sio ya on mic haya.
Kuna hiyo ya Mali na kuna ya Tunisia pia. Hiyo ya Tunisia pia inasemekana pia pesa ilikuwa haipo.
Kwa hiyo
Kuna mtu pia alitoa ambaye atakwambia baadaye wakati.
mwekezaji kwamba amesusa.
Ndio kipindi hicho ambacho simu hazipokelewi. Sasa haya yote yamefika hapa, wenye mamlaka wanahusika. Kocha kwanza, mimi naamini wenye mamlaka wana nafasi kubwa sana ya kuweza kulibadilisha hili. Lakini wakati wenye mamlaka wana nafasi ya kulibadilisha hili, pia kuna eneo la upande wa pili wa hawa mashabiki na wanachama ambao wana umaarufu mkubwa, wana ushawishi mkubwa. Wao pia kuna muda inabidi wasimame kwa miguu yote miwili. Kwa maana labda nisipepese macho, waache kutumika.
Sasa wanacha vipi kutumika kama uongozi umeshindwa kuhandle haya mambo? Maana leo unavyoenda kutumia nembo ya club, sponsors, mmefikia pahala ambapo sio rafiki sana. Nitakuwa sahihi kusema kwamba Simba ameshindwa kujihandle wao kama wao. Yaani kujicontrol wao kama wao, management. Maana mimi nimeuliza kitu gani yani kilichopo hapa katikati kinawafanya Simba matamko kila siku yanatolewa na hayafanyiwi kazi.
Upo sahihi.
Oh, kesho tutaanza usajili wa wanachama hajaitokea. Oh, tunaenda kusajili katiba sio imekuaje ndani ya muda mfupi.
Yani brain hayo yote
Lakini mwisho wa siku hatimii.
kuna
Leo tunafikia huku tunaenda kuharibu brand ya club.
yani kama utakumbuka kuna siku nisi kama sio Kipenga kwa Kipenga Xtra nilikwambia kuna maswali mengi sana ambayo hata viongozi wa Simba hawana majibu. Yani leo ni ngumu sana hata ulichokiuliza kwamba kwa nini wanatoka wanatoa vitu ambavyo haviwezekani. Hata wao majibu ya kwa nini wanatoka hawana. Kwa sababu gani? Kuna muda pressure ya nje ni kubwa sana. Watu wanataka kuona vitu vikitimia. Lakini kiuhalisia hivyo vitu haviwezi kutimia kiwepesi, kwa sababu tunavyotaka leo mchakato ufike mwisho. Ukija kutafuta chanzo cha kwa nini hauendi huu mchakato, utakuja kukuta ni madhaifu au mapungufu yaliyopo kwenye katiba ya Simba ndio yanayofanya hivi vitu vishindwe kwenda. Kwa sababu
Kupitia wizara ile siku wakando, kupitia wizara ile siku, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa naibu waziri Hamisi Mwinjuma alifika kwenye mkutano mkuu. Nakumbuka alichosema?
Sawa, sikatai, nakumbuka.
Sasa alisema kwamba mimi nawatakia heri na baraka, mridhie kile ambacho mtakachokubaliana hapa.
Aliwabariki nakubali, lakini sasa hata kabla hatujafika, yani serikali sasa tuiweke pembeni kwenye hili.
Maana wao alishajivua.
Ni nani humu ndani kati yetu anajua thamani ya hisa za asilimia 51 za wanachama wa Simba ambazo inabidi wagawiwe?
Mimi sifahamu.
Nsajigo unajua?
Sifahamu.
Of course wao wenyewe tu hawajui thamani ya hisa zao wanatakiwa kupewa gawio kiasi gani. It means ndani tu ya upande wa wanachama.